Ukisikia neno what a player, basi unajua kabisa ni club Young Africans ndio ambao wanafanya usajili au wanashusha mchezaji mpya katika timu yao. Ni msemo ambao umekuwa ukitumika sana katika kipindi hiki cha usajili kwa Young Africans, na leo mapema kabisa walisema kwamba itakapotimia majira ya saa 5 kamili usiku, basi kuna mchezaji anayevaa jezi namba 6 watamtambulisha ndani ya kikosi cha Young Africans. Watu wakawa wanajiuliza ni mchezaji gani huyu ambaye anakuja katika kikosi cha Young Africans. Alitajwa sana mchezaji Mtanzania Alphonse Mabula, wengi wakiamini kwamba hiyo namba 6 ambayo anatajwa inawezekana ikawa ni yeye, lakini ilivyotimia majira ya saa 5 kamili, rais wa Young Africans Engineer Hersi Said mbele ya kamera akamtambulisha mchezaji kutoka DR Congo anajulikana kama Fredi Ngoma akitoka katika timu ya Olympique de Safi ya pale nchini Morocco kuja kuchukua hiyo namba 6 ndani ya kikosi cha Young Africans. Taarifa zinasema kwamba klabu ya Young Africans imetoa dola zaidi ya 250,000 kupata saini ya mchezaji huyu kutoka pale Olympique de Safi. Hii inaonyesha kwamba Young Africans kwa jinsi gani walikuwa wanahitaji huduma ya mchezaji huyu ambaye kwa lugha ya kisasa tunaweza tukasema kwamba ni mkata umeme kweli kweli. So Young Africans wamepata jembe kweli kweli. Sasa jamaa, timu ambazo amechezea, ametoka katika timu ya Olympique de Safi nchini Morocco, lakini pia kashawahi kupita katika timu ya CA Bizertin ya pale nchini Tunisia. Amechezea pia timu ya AS Otoho na AS Leopards na SMD Diables Noirs ya Congo. Pia ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza katika dimba la kati, maarufu kama mkata umeme. So msimu ujao taarifa tu ni kwamba Fredi Ngoma anakuwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali ambazo tunazipata.